Na upungufu wa fedha unaokabili Jumuiya ya Afrika Mashariki kutokana na kuzorota kwa michango ya nchi wanachama umesababisha wafanyakazi kukosa mishahara na posho mbalimbali, suala ambalo limeibua mjadala mkubwa katika bunge la jumuiya hiyo linaloendelea jijini Arusha. Wakizungumza baada ya mjadala huo, baadhi ya wabunge wamesema pamoja na baadhi ya nchi kutoa kiasi kidogo cha fedha, zingine hazijatoa kabisa, ikiwemo Sudan Kusini na Burundi, tatizo ambalo lisipotatuliwa linaweza kuleta mtikisiko katika jumuiya hiyo.
Tulipoingia kwenye jumuiya tuliingia tukijua kwamba kutakuwa na majukumu haya ya kufanya na kuna gharama zake. Sasa ni warai tu waheshimiwa mawaziri wajitahidi, na tunajua kwamba nchi zetu zina mahitaji mengi na zina vipaumbele vingi, lakini umoja wetu kama Afrika Mashariki katika nchi hizi sita unahitajika kuimarishwa zaidi ili kuweza kuziibua zile fursa na kuzitumia zinazotokana na mtangamano.
Kwa kweli hiyo inaleta shida kubwa kwa sababu sasa tuna rely on donors kufund program yetu. So, lakini kuna alternatives, kuna hii mechanism inayotumika na AU, tunaweza kama jumuiya kuamua kutumia hiyo, ingesaidia, ingerahisisha kazi.
Baadhi ya mawaziri akiwemo Dr. Damas Ndumbaro kutoka Tanzania anasema matatizo ya michango kuchelewa ni ya kawaida, kwani yapo hata katika jumuiya zingine. Cha msingi ni kuyakabili na kuhakikisha lengo linafikiwa.
Lazima kupata suluhu, na moja kati ya suluhu ni kuangalia njia mbadala ya kuchangia. Tuangalie, je, wenzetu wa Jumuiya ya Ulaya wanafanyaje? Jumuiya Umoja wa Afrika wanafanyaje? Tutafute njia mbadala. Watu wengine wanapendekeza njia mbadala ni kuweka asilimia ya kiwango cha biashara ambayo nchi hiyo inakifanya. Hii inaleta kitu ambacho kinaitwa uwiano sawia.
Hadi sasa hivi Kenya inaongoza kwa kuchangia asilimia 80 ikifuatiwa na Uganda 53, Tanzania 52 na Rwanda 25, wakati Burundi na Sudan Kusini zikiwa hazijachanga kabisa.